Peke yake hawezi. Kashapata hapa na mtu amsaidie.
Ndugu waandishi wa habari, habari za mchana. Jana nilijiwa na waandishi wa habari ambao walisema wamepata taarifa kutoka kwa mtu mmoja anaitwa Hezron Wanjala ambaye anasemekana alikuwa amepigwa na amenyang'anywa simu na askari wetu wa jeshi la polisi. Waandishi mlitaka ni mbalance story kutokana na taarifa ambazo mmezipata mkiwa kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Dodoma mjini, ambaye inaonekana kuna mtu huyo Bwana Wanjala, Hezron Wanjala, alifika kule akisema, akimlalamikia kwamba tumechukua simu na tumempora 70,000, na alionyesha majeraha kwenye TV, kwenye Global TV. Mlipotaka ni balance story nikakataa kwa sababu nilikuwa sijapata taarifa za kina juu ya lalamiko hilo, na sasa tumefanya taarifa za kina, tumechunguza na tumeona waandishi wa habari tuwape taarifa zilizo sahihi. Ni kwamba mnamo tarehe 7 ambayo ndio jana mwezi wa 10 mwaka huu, kama nilivyoeleza, mwandishi wa Global TV Online Bwana Mohamed Zengwa alirusha katika mtandao wa kijamii habari za mtu mmoja aitwaye Elisha Hezron Wanjala, miaka 39, kabila Mjita, ni fundi ujenzi wa barabara katika kampuni ya Steko inayojenga mitaro ya barabara eneo la Ilazo Kisasa hapa Dodoma. Habari hiyo kiufupi tunaikanusha kwamba si ya ukweli iliyorushwa. Habari hiyo inahusu bwana hiyo Elisha Wanjala ni kwamba alipigwa na askari polisi wa doria, aliporwa simu na kiasi cha shilingi 70,000 kilichukuliwa na alipakiwa kwenye gari ya polisi na kuwekwa kwenye mahabusu ya polisi na kisha akaachiliwa huru bila kurejeshewa simu yake na pesa zake, na mtu huyu akaenda kwa mkuu wa wilaya, na huko kunaonekana kulikuwa na waandishi wa habari ambao waliweza kurusha kama nilivyoeleza kwenye Global TV Online. Baada ya taarifa hizo kulionekana asubuhi, tumefanya uchunguzi leo. Tumefanya uchunguzi kupitia askari wangu na tukapata mwenyewe mhusika ambaye alikwenda kulalamika kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya. Alijionyesha akionyesha majeraha ya kupigwa, akaonyesha amechukuliwa simu, amepora 70,000. Sasa ukweli tunaweza kuangalia ni kwamba ukweli, taarifa hiyo haina ukweli wowote, ni ya uongo na haina ukweli wowote. Bwana Elisha Hezron Wanjala alisema uongo na hakuibiwa simu wala hakupora fedha kama alivyodai na askari wetu polisi na alivyoeleza mbele ya Global TV Online. Ukweli ni kwamba tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka huu Bwana Elisha Hezron Wanjala na mwenzake mmoja ajulikanaye kwa jina la Utani Nginja Nginja walikwenda nyumbani kwa Paro Chipanga, mkazi wa mtaa wa Ipagala, akitafuta chumba cha kupanga, na walichukua mwenyeji wao wakaenda kunywa pombe za kienyeji nyumbani kwa Mama Eliza. Huko wakiwa kwa Mama Eliza, inaonekana walikuwa wanakunywa pombe hizo, pombe ambazo zilipelekea baadaye zikaanzisha ugomvi kati ya Wanginja Nginja anayefahamika kwa Nginja Nginja, na kabla ya ugomvi mtuhumiwa Elisha Hezron Wanjala alimpatia mtu mmoja ambaye mtakuja kumuona, alimpa simu yake, akawa anawapiga picha wakati wanakunywa pombe, akawa anachukua picha wakati wanakunywa pombe, picha mbalimbali ambazo tunazo. Baadaye inaonekana baada ya ugomvi mkubwa, Nginja Nginja na wenzake walisambaratika kutokana na ulevi ule, yani walipigana mpaka watu wakawakimbia. Sasa baadaye aliokotwa na wasamaria wema akiwa hajitambui na akaletwa kituo cha polisi. Katika kumwangalia alikuwa na majeraha, tukampa PF3. PF3 hiyo hakwenda hospitali na baada yake ameibuka tukamwona akiwa kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya Dodoma mjini. Sasa baada ya kufika huko kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya, of course TV Online wamerusha kama ameonana na jeshi la polisi, amenyang'anya simu. Sasa ukweli mwenyewe tunaye hapa, tumemleta ili aweze kuwaambia nyinyi kwamba kweli alinyang'anywa simu, aliporwa fedha, lakini jiani hapo nje ya hapo, kabla hata hawajanywa, aliomba shilingi 5,000 za kula. Sasa mnaweza kuona mtu ambaye alikuwa anaomba shilingi 5,000 za kula angewezaje kuwa na shilingi 70,000 za kunyonga na askari polisi? Kwa hiyo mnataka mtaanza kuangalia yuko wapi? Mle. Njoo bana, njoo. Njoo. Njoo hapa. Sasa Bwana Elisha, Hezron Elisha, ulikwenda jana kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya ukisema umepigwa na askari polisi, umenyang'anywa simu, Umepora 70,000 na ulionekana ukiwa kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya ukilalamika ulikuwa ukiwa kwa kifua wazi. Sasa nataka waeleze waandishi wa habari waweze kujua kwamba je, zile taarifa ni za kweli au sio za kweli.
Ndugu RPC kamanda wa mkoa,
Waangalie.
kwa kweli ninaomba anisamehe kutokana, naomba kamanda anisamehe kutokana nilikuwa sijitambui na nilichokuwa nikiongea nilikuwa sijitambui. Sina maneno mengi, ni hayo tu nilionayo.
Kwa hiyo zile taarifa za kusema polisi wamekupora simu, wamekunyang'anya fedha, na ni kweli kwamba ulikuwa unapigana na nginja nginja kule.
Kwa hiyo habari nimeipata sasa hivi, lakini wale walionileta na kunileta ndani, kunileta hapa polisi walikuwa wakijitambulisha kuwa wao ni askari, na walivyonileta hapo kituoni waliniachia.
Sasa ndio tunakuuliza lalamiko la msingi. Kwa hiyo simu hukuibiwa, hukuporwa simu na askari na wala fedha hukuchukuliwa.
Ndio, exact.
Kwa hiyo yale ulikuwa unasema hayana ukweli wowote.
Hayana mashiko.
Hayana mashiko.
Ndio.
Afadhali amebadilisha na maana kusema hayana mashiko. Sasa waandishi wa habari mnaweza kuona hizi. Mtamulize. Tamulize. Tamulize. Ya. Ngoja nimalize kwanza. Ngoja nimalize. Kwa hiyo waandishi wa habari, kwa sababu yeye mwenyewe ameshasema hizi taarifa hazina ukweli na kwamba hakupigwa wala hakuporwa na askari polisi kama alivyodai. Mnaweza kuona kwamba kitu kwanza, waandishi wa habari mtoe taarifa ambazo zina uchunguzi wa kina. Ndio maana mliposema ni balance story nilikataa kwa sababu nilikuwa sijapata upande mwingine. Lakini pia askari wetu wamekuwa wakipata matatizo mbalimbali kwenye utendaji wa kazi kwa sababu ya watu kama hawa wanaosema tumefanywa moja mbili, tumepigwa, tumenyang'anywa, tunaonewa. Lakini ndio maana nasema kabla hujaenda upande mwingine, wewe na upande wa pili uweze kujua ukweli ulivyo ili uweze kutoa hewani. Kwa hiyo askari wetu inawezekana wana mapungufu, lakini si mapungufu kiwango hicho kinachoelezwa. Kwa hiyo wakati mwingine vijana wetu wanaweza kupata matatizo kwenye kazi kwa sababu ya taarifa za uongo za wananchi kama hawa, kaza bwana Elisha Hezron alivyokuwa anazungumzia. Kwa hiyo mnataka muone hilo ndio jambo la msingi. Jeshi la polisi tunaendelea kufanya kazi vizuri, bado lina heshima, linafanya kazi nzuri, tulipe nafasi. Kama kuna malalamiko yako dhidi ya polisi tuchunguze, yakishachunguzwa then tunaweza tunasema ukweli. Tutachukua hatua kwa askari yoyote anayekwenda kinyume na mwenendo mwema wa jeshi la polisi. Taratibu zetu zipo za kisheria na za kanuni zipo zinazotuongoza sisi. Mtu anayekengeuka kwenye kazi za polisi, hatua ni mara moja zinachukuliwa. Kwa hiyo mnaona huyu kutokana na taarifa zake kuna mambo mawili, anaweza akashtakiwa kutoa taarifa za uongo kwa maafisa walioajiriwa serikalini, giving false information to the officers employed in the public office. Kwa hayo ndio mnaweza kukayaona, na kama kuna maswali basi naomba mnihoji. Hii simu iliyokuwa inadaiwa, hii ndio simu aliyosema imeporwa, na aliyokuwa nayo yuko wapi? Njoo hapa. Njoo. Huyu ndio aliwaambia wapige. Huyu ndiye aliwaambia wapige wakati wanakunywa na wenzake na kinjanginja. Kwamba tupige simu picha bana, kana napiga picha, si ndio ndio?
Ndio.
Akawapiga na ugomvi ulipoingia wakasambaratika, huyu akabaki na simu. Sasa simu ilikuwa na huyu, huku anasema polisi tumeichukua. Simu yenyewe ndio hii. Na picha zinazodaiwa ziko humu. Ziko humu. Na pesa anasema alipewa, alinyang'anywa 70,000, hata 70,000 hakuwa nayo. Amepewa shilingi 5,000. Njoo. Njoo. Unaitwa bwana nani?
Naitwa John Joseph Mtai, mimi msimamizi wa mafundi.
John Joseph. Wewe ni nani? Msimamizi wa mafundi. Akiwemo huyu bwana.
Huyu ni rafiki wa fundi ambaye mimi namsimamia.
Ni rafiki wa fundi ambaye anamsimamia.
Ndio.
Kabla hilo tukio umelisikia?
Huyu alikuja toka Arusha kuwafuata mafundi wenzake kwa ajili ya kutaka kazi. Lakini alipofika hapa ile sehemu tulikuwa tunafanya kazi, kazi ilikuwa imeshaisha. Nikamwambia nafasi hakuna. Akaomba akae kwa muda ile sehemu ambayo alikuwa anakaa mafundi wengine kusudi atafute sehemu ya kujihifadhi. Sasa katika siku ambayo alikuwa amekaa, siku ya kwanza pili, mimi nilikuwa nataka nichukue ufunguo nimrudishie mama mwenye nyumba. Wakati hiyo nyumba nilikuwa nimekabidhi mimi kwa sababu siku mbili tatu ambayo ilibidi akae ili ajitafutie sehemu ya
Alikuwa amepanga nyumba.
Kwa wewe ndio ulikuwa unamtafutia nyumba?
So nilikuwa namtafutia, yani alikuja kumfuata fundi mwenzake ambaye alikuwa anakaa katika hiyo nyumba ambayo mimi nilikuwa nimewapangia. Sasa muda ulipofika mimi kwake. Sasa nafika pale naulizia simuoni, ikabidi nimpigie simu. Kumpigia simu anapokea huyu bwana. Anajitambulisha kwamba anasema mimi sio ndo mwenye simu. Mwenye simu alikuwepo nayo jana, walipigana na wenzake walikuwa wanakunywa, katawanyika akakimbia. Kwa hiyo simu na mimi. Akija ukimuona mwambie aje achukue nini? Simu yake ipo. Mpaka mchana jamaa akanipiga tena kwa simu yake, anasisitiza jamaa kama amerudi aje achukue simu yake. Sasa mimi kwa sababu na shughuli zangu nyingi sikutekea. Leo asubuhi ikabidi niende kwenda kumwangalia ile sehemu. Baada ya kufika sikumkuta. Nikaona siku ya pili, nikaona hata ngoja niende kituoni. Kwa nikaamua kwenda kituo cha kisasa. Kwenda kutoa taarifa na afande yupo pale. Nikaenda kutoa taarifa, bwana kuna mtu alikuwa anakaa na siku ya pili sijamuona, sijui kitu gani kimetokea. Kibinadamu huwezi kujua kitu gani kimetokea, huenda amepata ajali au chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo mimi nakuja kutoa taarifa wakati naenda kufanya uchunguzi mwingine. Wakati mwingine nimempigia nani simu rafiki yake fundi mwenzake ambaye yupo site anafanya kazi. Sasa baada ya kufika pale mafundi akaniambia bwana kuna jambo, huyu mtu anaitwa Elisha, akanipa clip moja. Sikuangalia sana, nilipoangalia tu akasema huyu sasa. Mbona huyu anasema kwamba amepigwa na mafande, kaibiwa pesa pamoja na simu. Mimi nikawa nashangaa, nikasema kama ni simu, mbona mimi napiga simu yake anapokea mtu ambaye anamhitaji yeye akachukua simu yake toka jana asubuhi. Kama polisi ndio wamechukua. Hata sasa hivi nikimpigia jamaa atapokea. Nikampigia jamaa pale pale kituoni. Akapokea, akatupa ushirikiano, akatuelekeza sehemu alipo, tukaenda na mafande mpaka alipo, tukamkuta, akatoa maelezo, tukaenda kuchukua simu, ndio tukaja hapa. Kwa hiyo ndio nachojua.
Uliwahi kumpa fedha yoyote ya matumizi?
Mara ya mwisho aliniomba make kuhusu nani hela nani mfukoni mimi sijui. Mara ya mwisho aliniomba shilingi 5,000.
Ya kufanya nini?
Aliniambia bwana nahitaji hela ya kula tena niwekee dukani. Hata kufika hapa kwenye duka hapa kumwambia dada nilimwachia shilingi 5,000 anaweza kuwa shahidi.
Basi, nakushukuru sana. Waandishi habari nafikiri tumepata.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo Bazaar.
Kwa wabunifu wa mapazia tuna materials za kisasa za kutengenezea mapazia, yani curtain materials. Zipo shuka za cotton, yani high quality na hazivutiki. Kariakoo Bazaar tunang'arisha nyumba yako.
Tunang'arisha nyumba yako.
Ni kwa kukuletea materials za makapeti, yani PVC zenye sponge na za kawaida. Mafundi wa masofa na wauzaji wa sofa materials, mzigo upo wa kutosha. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 07137417.